Mwanamuziki pia mke halali kabisa wa producer maarufu Duke Tachez. Tunafahamu kuhusiana na huo mchongo. Sasa mchizi amepotea, yani watu hawamuoni, simu hazilii, umeona, hakuna collab au sikii ngoma yoyote kutoka kwa Duke hivi karibuni. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna ngoma yoyote ambayo Duke ametayarisha au ametangaza kuitoa. So watu wanauliza mtaani, huyu jamaa amesanda game au ni vipi ni vipi? Lakini wengine wanasema kwamba labda kile ambacho alikiimba Madi kwamba hip hop hailipi kimemtokea mchizi na ameamua kusanda game. So E-News imekutana na mke wake ambaye ni TK, imepiga naye story na amesema kwamba sasa hivi Duke anajihusisha na biashara ya mchele. So Duke ni muuza mchele sasa hivi. Oh man.
Mimi nawe baby, mpaka mwone baby, penzi nikujwe, yeah. Nimeshuma, nimeshupa, nimekoma, uondoki nimegoma, yeah.
Duke sio kwamba nimembebesha mzigo. Mi sijisifii, mi ni mwanamke mchakarikaji. Ndio maana mpaka sasa hivi pia nafanya kazi na nafanya na muziki. Duke mi nachoweza kumsifia ni kwamba ana talent. Mume wangu mimi ana uwezo wa kuunda vitu bila hata kwenda darasani. Anakaa, anafanya carpentry. Kama sisi nyumbani tunapokaa, mume wangu mimi ndo ka design kuanzia gypsum mpaka taa, rangi. Kwa hiyo yani ni mtu mmoja multi talented ukiachilia mbali muziki. Ingawa mimi naye ugomvi wetu ni huo mmoja tu kwamba Duke wewe ni producer mzuri sana. Kwa hiyo fanya pia na muziki. Ukiachilia mbali pia wewe ni producer mzuri, muziki pia ni kitu ambacho kinamfanya awe na furaha. Namuona vile anavyokuwa afanye muziki jinsi gani kuna kitu anakuwa na miss. Kwa hiyo anajaribu kumsisitiza fanya muziki, fanya muziki. Na ukweli tunakaa home studio ketu nyumbani na ana studio sehemu nyingine. Kwa hiyo akitoka kwenye shughuli zake anapita kwenye muziki. Kama hivi huu wimbo na wakazi yeye amefanya mixing. Ingawa sio studio ya kwetu. Huko MVO9 alikuja akafanya mixing na mastering, ndio huo hapo muziki. Yeah.
Watu wamesema ukaamua kumpa na mtaji wa kuuza mchele ili aache kabisa masuala mengine,
We shindwa. Hapana, ndio maana nakwambia Duke ni multi-talented na Duke ni mtafutaji.
mkaacha na huduma ya muziki, mkajikita kwenye uuzaji mchele, bwana unga,
Kila kitu. Sisi tunafanya kila kitu, tunafanya kila kitu mpaka upishi. Jinsi gani mimi na mume wangu ni wahangaikaji, hatuchagui kazi. Mimi na mume wangu anachanganya rangi hapo, mimi nachanganya rangi, tunapiga nyumba rangi. Yaani jinsi gani sisi
mwende sawa na majukumu ya familia.
watoto, kwa hiyo huwezi kubweteka ati tufanye kitu kimoja tu.
Muziki haulipi.
Muziki unalipa, ukiwa serious muziki unalipa.
Nyinyi hamko serious, ndio maana mmeamua kuuza mchele.
Tuko serious lakini mchele hautoshi. Kwa hiyo unafanya muziki, unafanya utoa huduma, unafanya carpentry, unafanya nini, yani ikiwezekana hata naanzisha hata shule ya kindergarten.
Mkifikia hatua hiyo kwenye muziki, mama sitawasahau kabisa.
Hamtotusahau tena, ndio mtatukumbuka. Kwa sababu mimi na wewe nakuletea na kiroba chako cha mchele tukikutana kwenye interviews kama hivi.
Hivyo unavyoniambia. Unawaambia nini sasa mashabiki ambao wanasema Duke amepotea kwenye masuala ya production, producing, na wewe pia umepotea kwenye masuala ya music kwa sababu ya majukumu yenu, mmejikuta mkifanya masuala mengine ambayo hayahusiani kabisa na issue za muziki?
Duke hajapotea, mimi sijapotea. Duke yupo kama unavyojua. Si brag, lakini mume wangu mimi ni mkali sana kwenye production, hajapotea. Tuna studio na anafanya kazi pia studio nyingine ukimhitaji. Mimi mwenyewe sijapotea, si ndo kama hivi nimerudi sasa hivi. Yeah. Na nipo to stay. Kwa sababu sasa hivi mambo yangu yote yako level, watoto wamekua. Afu niko free, nina producer ndani, naandika muziki muda wote.